Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu Waislamu, leo nataka kuzungumza na nyie habari ya khilqa ya bani Adam, kitu gani yeye anapenda. Watu katika ulimwengu mzima wanapenda watu wengine waone vitendo vyao vizuri wanavyofanya. Kwa kizungu wanasema they want other people to recognize them. Na hakuna mtu duniani leo alikuwa hataki watu wengine wamone katika ile picha ilikuwa nzuri sana, fi ahsani hay'a. Na hata watu waliokuwa matajiri, waliokuwa mashhur sana, hivyo hivyo kila mmoja katika hawa anataka watu wengine wa mrecognize. Sasa wewe ka Muislamu unatakiwa ufanye nini? Wewe Muislamu hutakiwi kuvaa mask. Unatakiwa wewe uwe kama vile Mwenyezi Mungu alivyokuumba, na uwe wewe una uso mmoja tu, sio una uso mbili. Leo ukawa mbele za watu unakuwa hivi msalihina, ukawa huku ukawa peke yako tu, mambo yanabadilika. Kwa hiyo wewe unafanya mambo kuwaridhisha leo watu wapate kuona, da, huyu mjamaa hodari, huyu mjamaa hivi, huyu mjamaa hivi, lakini kwa kweli ndani yako wewe ni tofauti kabisa. Lazima ujue kitu kimoja, Mwenyezi Mungu anakuona na Mwenyezi Mungu anajua nini nia yako kufanya hicho kitu. Kwa hiyo huwezi kumdanganya Mwenyezi Mungu. Unaweza kuwadanganya watu. Watu wanaweza kusema bwana huyu bwana mtu da hodari sana huyu, lakini huwezi kumdanganya Mwenyezi Mungu. Na ujue kama yaum alhisab sio hawa watu ndio walikuwa watakuhasibu wewe, lakini Mwenyezi Mungu ndio atakuhasibu. Na ni uzuri sana bani Adam uwe una hadhar, usiwe katika kile kundi kinaitwa almunafiqun au almunafiqin, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema fi surati al-Baqara, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, nyie mloamini kwa nini mnasema yale mlokuwa hamfanyi? Kwa hiyo wewe ukaonesha watu kitindo na wewe ni tofauti kabisa na kile kitindo, au ukawapa nasaha ya watu kama fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, lakini wewe mwenyewe hufanyi, inakuwa tabu sana. Utapata tabu katika maisha yako, na daima wewe utahisi uko naqis. Daima wewe unajaribu kuonesha watu wengine kama wewe uko katika sura hii, lakini kwa kweli wewe uko tofauti kabisa. Na yaum alqiyama utakuwa una nadam shadid jiddan. Kwa hiyo jirakibishe bani Adam, haina haja kabisa kuwafurahisha watu wengine, unahitajia wewe kumfurahisha tu Mwenyezi Mungu, maanake yeye ndo alikuumba na yeye ndo anakuhasib. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.